Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimwaleteni upishi wa kupika shingo za kuku kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji mafuta vijiko 3 vya kula, maziwa ya mtindi vijiko 2 vya kula, majani ya dania ama majani ya kotmiri kiasi, pilipili nitatumia pilipili za kukausha ama unaweza kutumia pilipili za kawaida, ukwaju vijiko 3 vya kula, na hapa niko na shingo za kuku ambayo tayari nimeziosha. Spices utahitaji garam masala kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, manjano kijiko nusu kidogo, na mwishowe utahitaji unga wa dania ama kwa jina lingine unga wa giligilani. Katika shingo zako za kuku tutaanza kuweka spices ambao itakuwa ni garam masala, manjano, dania ya unga, pilipili manga ya unga, chumvi kiasi chako na kitunguu saumu pamoja na tangawizi kilichosagwa pamoja. Fuatilia na maziwa ya mtindi vijiko 2 vya kula, na utaweka na ukwaju ama unaweza kukamulia na ndimu, na utaweka na mafuta vijiko 3 mpaka 4 vya kula, na mwishowe kabisa utaweka pilipili ya kuwasha, ila sio lazima ikiwa hupendi pilipili, na utachanganya kila kitu vizuri. Utachanganya shingo zako vizuri ili spices zikole vizuri. Unaweza kuweka katika friji kwa jisaji moja ili viungo vipate kukolea vizuri, lakini ikiwa hauna time unaweza kuzipika moja kwa moja. Baada ya jisaji moja ni wakati wa kupika shingo zetu za kuku. Utaweka shingo zako katika pan na utazifunika, uache shingo zako zipikike kwa moto mdogo mdogo. Ni vizuri kufunika shingo zako za kuku ili zipate kuiva na mvuke upande zote. Utazikoroga mara moja moja kuangalia kama shingo zako zimeiva, na utawacha ziendelee kupikika mpaka shingo zako ziive. Ukishaona shingo zako za kuku zimeiva, mwisho kabisa utaweka majani ya kotmiri ama majani ya dania kwa jina lingine, na utafunika uache shingo zako zipikike kwa dakika 3 na shingo zako zitakuwa ziko tayari. Na baada ya dakika 3 shingo zetu za kuku ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri. Utazikoroga kwa mara ya mwisho na shingo zetu za kuku ziko tayari, na andaa katika sahani. Na nitaandaa kwa sahani ili mupate kuona jinsi shingo zetu za kuku zilivyoiva. Na shingo zangu za kuku ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ni tamu tamu sana ajabu. Unaweza kula kwa wali, ugali ama kitu chochote upendacho na enjoy shingo zako za kuku. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.